Semaji, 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 semaji,
Hebu mmoja asafishe miwani kwanza.
tupe madini tumtafute mwenye siwaki kwa.
Safisha miwani kwanza afu tuzungumze, tuonane.
Naam, naam. Duara panuka. Duara, duara panuka.
Haya, waandishi mnasemaje?
Wewe kola sasa usimwibie simu.
Mbona mapema? Na nimechelewa hapa. Hapa nimechelewa, tulikuwa tunafunga hesabu ya hela zetu humu ndani. Kitu kimoja ambacho ni kama balaa limewaangukia hawa Ethiopia. Jana bosi wetu Ghalib Saidi Mohamed, na jina hili ukiitamka inabidi upunguze spidi ya kuongea. Ghalib Saidi Mohamed, GSM, GSM, alivyotua hapa Zanzibar, kwa watu wenye D mbili walishaanza kuwaonea huruma hao. Swali lake la kwanza mazoezini aliuliza, hamasa ya goli la mama inasemaje? Wakasema kila goli moja milioni 5. Bosi akawaambia nataka nitembee na mimi humo humo. Umeelewa bwana? Sitasema kiasi alichosema kwa goli moja, lakini leo hawa wachezaji walipanga kuwapiga goli 10 kabisa. Yaani ilikuwa dhamira ya dhati hawa wapige 10, lakini Mwenyezi Mungu amewaokoa hawa, zimeishia 6. Bahati mbaya waliowapata nyingine hawa wa Ethiopia wamefungwa magoli ya nusu fainali kwenye hatua ya awali. Hiyo bahati mbaya nyingine. Goli kama la Chama halifungwi kwenye hatua hizi, linafungwa kwenye nusu fainali.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na Chama leo amelifunga mahususi kwa sababu ya hawa wanaoitwa wachambuzi na vimdomo mdomo kwamba Yanga huwa hawawezi kukanda watu goli nyingi.
Chambue vizuri.
Sasa amewapa topic ya wiki nzima, wachambue pasi, wachambue chenga, wachambue finishing. Yaani hiyo ni kazi Chama kawapa wachambuzi. Kabla hawajakaa sawa, Shadrack Boka, Mayday, Mayday,
Yule anapoa tuzo.
ameweka rekodi barani Afrika leo. Amepiga cross 17 kwenye mechi moja. Hakujawahi kutokea mchezaji yeyote Afrika kapiga cross 17 kwa mechi.
Makofi kidogo. Makofi kwa Boka wewe.
Hiyo ni rekodi ya Boka. Sasa kuna rekodi nyingine ameweka Clatous Chota Chama. Hapa leo ni mwendo wa rekodi. Na huwezi kuwa msemaji wewe huna vitu kichwani. Vitu vipo tunavitoa hapa.
Kabisa. Tema madini.
Rekodi ya kwanza nimewapa ya Boka, ya pili ametengeneza Clatous Chota Chama. Amefunga goli lake la 21 leo hii kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika tangu ameanza kucheza mpira. Nikiwa natoa data mtulie. Sije kesho mkaenda kuandika tofauti. Sawa bwana? Haya mambo hata Google hayapo, yapo humu. Kwa mtulie mpate faida. Goli 21 akafunga leo ligi ya kutoka amezaliwa akicheza michuano ya ligi ya mabingwa, goli lake la 21.
Moja.
Sasa goli hili limemfanya amekuwa mfungaji bora wa muda wote wa CAF Champions League kwenye nafasi ya 5.
Kratos.
Rekodi haiko hapo. Wachezaji wanne wa juu waliomzidi Chama wote sasa hivi wameshastaafu. Kuna ambao wanafanya biashara ya bamia, kuna ambao yes, kuna mputu wao wanalima maparachichi huko, kuna ambao wameingia kwenye biashara ya unga huko, wanapika pika nini huko.
Cheza.
Mchezaji aliyekuwa active player, yani mchezaji anayecheza barani hili Afrika, yani kuanzia hapa Zanzibar kwenda Mwanza, kwenda wapi, kwenda Guinea, kwenda Cote d'Ivoire, kwenda sijui Misri, mchezaji anayecheza mpira namba moja mwenye magoli mengi ni Clatous Chota Chama. Makofi mengi kwa Chama.
Chota Chama. Chama, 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 chama.
Na leo Chama ametoa rekodi nyingine kwamba kuna watu walifikiri Chama ameshazeeka, kumbe uhalisia wao ndo akili zao zimezeeka.
Yaani tunafikia mwisho
Akili zao zimefika mwisho wa kuona vitu vizuri.
kuona he.
Chama amethibitisha kwamba alivyokuja Yanga ni kama inavyokuwa Ethiopia. Kule tulikwenda mwaka 2017. Kule mwaka mpya Ethiopia ilikuwa 2017. Wale walicheza mechi na Yanga 2017. Walivyokuja huko wamekutana na Yanga 2024. Ndio hii ambayo Chama ameweka rekodi yake leo. Sasa huo ni upande wa Chama. Tunakuja upande wa Gamondi. Meza meni mate waandishi.
Bwana leo data.
Hapa data tu.
Mwaka jana tumefuzu hatua ya makundi.
Asomi gazeti natoka kichwani.
Hatua ya makundi tumefuzu tukifunga magoli 10. Tukimpiga 5 Asas mechi ya kwanza, mechi ya pili goli 2. Tukamfunga El Merreikh goli 2 away, tukashinda moja nyumbani, tukaenda group. Goli ngapi? Tukaconcede goli hili la penalty kama mnakumbuka. Mwaka huu tumefuzu hatua ya makundi kwa goli 17 na hatujaruhusu goli hata moja. Sio goli tu, hata offside. Na sio offside, hata shot on target hatujapigiwa kwenye mechi 4. Sio, mnanielewa? Ikiwa mnaenda kuichambua Yanga, msichambue Yanga kama mnachambua sio makilikili. Mnachambua moja ya timu kubwa kulikweli barani Afrika. Tumefuzu, hatujapigiwa hata shuti langoni. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Hakuna timu Afrika sasa hivi kwenye Champions League iliyofuzu kwenda hatua hii kwa goli 17. Kama ipo na shilingi 300,000 hapo, mwandishi anitajie mmoja, timu gani? Ipo? Haipo. Yanga peke yake ndio tumekwenda hatua ya makundi na goli 10 na makofi kwa Gamondi.
Leta kocha wako. Leta kocha wako. Ukiona Gamondi rekodi zake kaongezewa za uongo, leta kocha wako.
Leta kocha wako. Sasa tumekwenda hatua ya makundi, na hapa naomba wanayanga tupige magoti tufanye dua.
Dua, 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 dua.
Tuombee kwa Kiarabu, Mwenyezi Mungu atuletee Mamelodi kwenye makundi.
Allahumma ja'alna fi Mamelodi atua ya makundi.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi fi atua ya makundi.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi tuna kisasi naye.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi tuna kisasi naye.
Amen.
Tutakufa naye.
Amen.
Tutazikana naye.
Amen.
Mungu tuletee
Amen.
Watakufa. Watakufa.
Mwaka jana wakati tunapangwa draw ya makundi tulikuwa tukisikia jina Mame tunajificha ficha hivi tumkwepe kwepe. Mwaka huu tunatangaza hapa hadharani, kama kuna timu tunaitamani hatua ya makundi ni Mamelodi Sundowns. Kama CAF kanuni zitaruhusu tucheze naye mechi mbili afu mtu afuzu robo finali. Yaani asiwe kundi letu asiongezwe mtu mwingine. Twende wawili tu sisi na yeye mechi nne. Nne kwao nne kwetu. Alafu tukubaliane naye anakwenda hatua ya robo finali. Nani anazungumza Kisauzi hapa?
Zima tocho wa nyuma.
Hamna. Tungepeleka ujumbe wa Kisauzi, pengine hawaelewi Kiswahili. Kunja ni mfeto makundi. Hiyo hiyo.
Kunja ni mfeto
Makundi. Tunawataka Mamelodi makundi. Tumeangalia timu zote. Kuna Belouizdad, yule ni kibonde wetu.
Kabisa.
Tutakuja kumuonea. Tunamtaka natapewa kundi. Tunamtaka huyu Mamelodi. Yaani CAF yule anayepanga vile vitenesi tenesi yule. Achezeshe achezeshe na Mungu amjalie. Ta ta ta. Mamelodi Yanga. Basi.
Bwana semaji goli la Chama.
Al Ahly mwache.
Tuna ombi jingine
Huyu tunamtaka Mamelodi Sundowns.
Bwana semaji goli.
kama tutapata ta kupeleka salamu zetu kwa Real na tukubalie.
Yeah.
Kiwango chetu mimi nahisi ni Real.
Ameomba bwana. Kama itawezekana pia Madrid watupe nafasi ya kucheza nao Club World Cup.
Club World Cup.
Na tunapoenda huko huko tunapoenda.
Bwana semaji goli la Chama lile vipi?
Lete swala la pili. Nimekwambia goli la Chama ni mjadala kwenye vipindi vya uchambuzi wiki nzima. Jumatatu, Jumanne wanajadili pass aliyopewa. Jumatano, Alhamis wanajadili chenga aliyopiga. Ijumaa, Jumamosi finishing. Wiki nzima wachambuzi watakuwa na kazi hiyo. Na Chama kafunga hili goli kwa sababu ya hao wachambuzi. Tukipiga mtu goli moja tunasemwa kwamba Yanga hatuna uwezo.
Kiwango kimepungua.
Tukipiga mtu sita tunasemwa tena kwamba tunaonea watoto. Tufanyeje?
Lakini pia miongoni mwa kauli ambazo zilikuwa zinatembea baada ya mechi ya Ethiopia ni kwamba mpinzani ambaye Yanga amekutana naye hakuwa mgumu kama yule ambaye mtani wenu anakutana naye kesho.
Yaani tufanyeje? Sasa unachanganya pilau na miogo shehe. Nazungumza hapa CAF Champions League, unaleta maswali ya kombe la Ndondo Cup kweli?
La wauni.
Yaani unachanganya pilau limeshaandaliwa hapa linanukia, unaleta zako mtoli pembeni shehe kweli?
Nilikuwa msemaji.
Tunazungumzia CAF Ligi ya Mabingwa barani Afrika, huko haji vunja kuni huko. Mashindano hayo ya Ndondo Cup watu wanacheza kwa kanuni. Tajie bingwa mmoja ambaye yupo huko. Na CAF wenyewe kutambua kwamba ukitoka Champions League unakwenda kuonea watu, wamefuta kanuni ya mtu wa mabingwa kwenda kucheza shirikisho. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa sababu lile kombe halina bingwa hata huyu. Nalizungumziaje mimi hapa?
Semaji,
Kombe halina nalizungumziaje? Mimi nazungumza CAF Champions League kaka, mabingwa watupu tunatafutana huko. Huyu bingwa wa Ethiopia tuombe radhi, tuombe radhi wewe.
semaji, kiwango cha Prince Dube kila siku kinaendelea kuwa kwa mashaka.
Wewe unajua mpira kweli kweli wewe. Unajua mpira vizuri. Unajua mpira wa kutazama wa kuuelewa.
Prince Dube amecheza dakika ngapi leo? Ameingia dakika ya 65 uwanjani. Kacheza dakika 25. Katoa assist ya goli la Mudathiri haya. Amekuja amecreate nafasi nyingine ambayo ilikuwa ni attempt ya goli. Mtajie mshambuliaji duniani mwenye namba hizo na dakika 25. Hakuna.
Watu wanategemea magoli.
Tupata sita, unataka mayapi na unataka wewe?
Jamani, makofi basi kidogo.
Unaona sasa?
Na namna ambavyo wachezaji leo wamecheza, kuna kauli ambayo inasema watu wanakuwa wanategemea mchezaji mmoja. Kwani hii imekaaje? Kwa namna ambavyo
Sisi leo tulichokifanya hapa ni kama zamani kwenye familia. Tumefungua kabati na tumeonyesha tuna nguo nyingi za sikukuu. Si una Idi, unajua Idi ina Idi mosi, ina Idi pili, alafu ina Idi tatu. Ukifunga sita unapiga na Idi nyingine ya sita. Ndio kabati la Gamondi. Yaani akifungua hivi anaweza akaeka Aucho nje akavaa nguo ya Mkude. Na Mkude naye pia si nimemuona leo. Nimeona message moja Makolo akawajadiliana. Huyu mzee au sisi ndo wazee? Wameulizana. Wameulizana. Huyu ni mzee au sisi ndo wazee? Amemtoa Aucho kamleta Jonas Mkude leo. Mambo yamekwenda vizuri. Kuna sabu ilifanyika, tulimtoa Pacome akaingia Aziz Ki. Hivi nyinyi muogope vitu hivyo? Yaani una change tu. Tunamtoa Maxi anaingia Duke Abuya. Tunamtoa Mzize anaingia Prince Dube. Nyinyi muogopi? Yaani Yanga anapoelekea sasa hivi kuna siku watu kamtoa mchezaji alafu asiingie mtu. Maana tutakuwa tunaonea watu. Kuna siku tutafanya sabu. Bwana Max njoo, alafu kibao hakina mtu wa kuingia. Bakini na wao tisa. Simuona fundi Nkane leo. Kaja huku kajikamatia naye mlevi wake papa kaweka chini kaweka mbele. Kama siara ni ndugu yangu. Sisi timu yetu imeenea kote. Na haya maneno bora mnyamaze. Mkianza kusema sema mnasababisha matatizo. Kwa mfano mechi ijayo na Ken Gold Mbeya. Ken Gold msichambue Yanga mkawatisha. Mtafika hatua tutakuwa tunapata shida, bodi ya ligi timu haziji uwanjani. Acheni uchambuzi wa Yanga. Yaani nyinyi chambueni timu nyingine, Yanga iacheni. Mkiisema tu Yanga mnawapa shida watu wengine huko. Tutakwenda kwa watu vibaya huko. Sio elewa ndugu zangu, waambieni wachambuzi Yanga ipumzisheni. Mkiisema tu kuna balaa huko.
Ally Kamwe, tunaweza tukasema namba ya Dennis Nkane pale mbele imekuwa ya mashaka, ndio maana sasa hivi anatafutiwa namba ya nyuma.
Huko chombo gani wewe? Rai TV. Power of News, huko kweli power.
Kiwango cha Yao Kouassi leo amehusika kwenye magoli mengi, kwenye mapishi hayo ambayo yameonekana pale, wengi wamejizungumzia.
Tuendelee.
Kwako umelionaje?
Sio ya Okwasi. Sisi tumefunga kaka hizi njia mbili, kulia na kushoto. Tumefunga Yao Kouassi. Sasa hivi unazungumza beki bora kabisa barani Afrika wa kulia. Tumefunga huku Shadrack Boka, beki bora kabisa barani Afrika upande wa kushoto. Hawa watu hawa shehe, kama uliangalia vizuri, walikuwa wanawasiliana kushoto na kulia. Yaani yao unaenda wewe, Boka anabaki. Baadaye Boka anamwambia yao, sasa hivi niachie mimi niende. Akienda fikiri unaona upupu ulikuwa unamwaga. Sasa hawa watu wawili hawa niwaambie bado hamjawafaidi. Ngojeni Oktoba ifike. Bado ngojeni Oktoba ifike.
Bwana Mapemba unawatisha semaji.
Wachezaji wote wa Yanga viwango vyao viko juu wote. Umeona Dickson Job, umemwona Ibrahim Bacca, umemwona Maxi, umemwona Duke, umemwona Mudathir. Players wetu wote viwango vyao viko juu. Sisi sasa hivi Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe na majeraha tu kwenye timu yetu. Tuseme amin.
Amin.
Mungu atuepushe na majeraha. Tukiwa wazima hivi, tukiwa wazima, sisi tukacheza fainali ya Afrika hatujafunga goli hata moja.
Amin.
Tukiwa wazima hivi, hata goli hatutafungwa kwa Afrika mpaka tunafika fainali.
Basi tutalifunga kamba msemaji.
Basi asanteni sana waandishi, tukutane Dar es Salaam. Ongoza dua.
Wasikilize kwanza
Njoo, njoo, njoo. Tunafanya dua kwanza. Ongoza dua.
Mikono
Wewe
tuitikieni amin. Mikono tunainua, tunakuomba Jalali, wachezaji wetu kuwaepushia wasipate na injari.
Amen. Amen.
Unajua sisi tushazoea kufunga mengi magoli. Ya Rabbi, tunakuomba tulindie wachezaji wetu.
Amen. Amen.
Dua imeisha sema.
Bali kwa kumalizia, kwa faida ya watazamaji pamoja na mashabiki, kwa nini Baleke acheze?
Unataka tucheze 16 kwenye mechi kaka? Wanacheza 11.
Mheshimiwa, asante sana.
UBA TV, excellence is our signature.